Watu wanafikiri ujasiriamali ni katika mambo mengine. Ujasiriamali wa lugha upo, na lazima tufanye ujasiriamali, tufaidike kama wazawa, tufaidike kama wataalamu, tufaidike kwa namna zote. Mimi nataka niwaambie kwamba fursa ziko nyingi, na leo tunapokea wahandisi, tunapokea madaktari, tunapokea wauguzi. Anasema nataka kusoma kozi hii. Lililolibaini ni kwamba wanajua kuna nafasi, wanajua kuna fursa. Sasa ikiwa mgeni anajua kuna fursa, wewe mwenyeji ulioko nyumbani hujazitambua. Uganda wanataka walimu 20,000, Burundi wanataka walimu, Komoro wamenipigia simu, wana shule 5 wanataka walimu. Zimbabwe kuna mmiliki mmoja wa shule zaidi ya 3 anataka walimu. Malawi nimeanza mazungumzo na waziri wa utamaduni, wanataka walimu. Sasa hebu angalia hiyo mambo yalivyo. Swala lililo katikati ni namna ya wewe kutoka, nani anakulipa mshahara, maslahi yako ni yapi, nchi unayokwenda kuishi utaishi katika mazingira gani? Ndio tunayotengeneza sasa. Na kwa utaratibu tulioanza jana, Mwenyezi Mungu atutangulie, kila la heri liwe mbele yetu. Tukifanikiwa, hii historia ya kusema nimesoma Kiswahili najiona mnyonge, mzizi wa fitina tutakuwa tumeukata. Lakini uzuri wa Kiswahili, unaweza ukatengeneza pesa ukiwa chumbani kwako. Tuachane na hizo fursa za kwenda huko. Ukiwa chumbani kwako unaweza kufundisha kwa njia ya mtandao, Skype, ukaingia pale unazungumza na wanafunzi wako Ujerumani,